Mafanikio ya mradi, lakini pia tuangalie kama kuna changamoto ambazo wanazipata katika uendeshaji wa mradi. Na katika kituo hiki tumekutana na Mr. Pastori Mroso ambaye ni General Manager wa Mlimani Holdings, ambaye ametupitisha kwa programu ambazo zinafanyika hapa. Kwa kweli miongoni mwa uwekezaji ambao ni uwekezaji mkubwa ambao Tanzania imeufanya ni uwekezaji wa Mlimani Holdings hapa katika complex hii ya Mlimani City. Mradi huu ulifanyika kwa utashi wa serikali kwamba tuweze kuwekeza, tuingize mahali ambapo tutawekeza, tutaweza kuinua hali za Watanzania, lakini tutaweza kufanya biashara ziweze kuinuka na watu waweze kufanya biashara. Mradi huu wa Mlimani City kimsingi ulikuwa umelenga kutengeneza shopping malls, maduka makubwa makubwa kama ambavyo tunaona, halafu kutengeneza conference hall, kumbi za mikutano ambazo nadhani mnazifahamu. Watu wengi wameanza kutumia, wanatumia kumbi hizi za mikutano kwa mafanikio sana. Ni kumbi za kimataifa, lakini kuna ofisi ambazo nadhani tunafahamu majengo kadhaa ambayo yako hapo ambayo yanatumika kama ofisi. Na kulikuwa na mpango wa kuwa na hoteli ya nyota 3 ambayo itakuwepo hapa, na hivi vitu vyote viweze kufanyika. Kwanza Watanzania waweze kupata ajira, lakini serikali iweze kupata kodi, lakini maisha ya Watanzania yaweze kuinuka na kubadilika. Kwa hiyo hicho ndicho kitu kikubwa sana. Lakini wako wanaokuja kufanya biashara hapa na kutoka, wako suppliers wanaokuja, wako wanaotoa huduma. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao wamefaidika na uwepo wa mradi huu wa Mlimani City. Kwa hiyo tunaipongeza serikali na tunawatia moyo wawekezaji wengine, wawekezaji wazawa na wawekezaji wageni waweze kuweka Tanzania. Tanzania kuna utulivu wa kisiasa, kuna mafanikio makubwa, Tanzania kuna watu wema na mafanikio makubwa sana ya biashara. Kwa hiyo tunawatia shime watu wote kwamba tuweze kuwekeza Tanzania, tuweze kuona mafanikio makubwa ambayo tunaweza kuyapata Tanzania. Ni kweli kwa mafanikio ambayo mradi huu tumepata, kuna njozi ya kufanya mradi kama huu Dodoma. Nadhani makao ya makuu ya serikali yamehamia Dodoma, na Dodoma kuna ukuaji mkubwa sana wa mji wa Dodoma, na facilities ambazo zinatoa huduma kwa watu zimekuwa chache. Mradi huu una mpango wa kufanya extension na kuweza kuanzisha mradi kama huu Dodoma. Na nyuma kidogo kulikuwa na mpango wa kuanzisha mradi kama huu Arusha. Kwa hiyo hiyo miradi yote iko mbioni. Tunaona wanaangalia jinsi ambavyo tunaweza kufanikiwa kuiweka hiyo miradi. Serikali tuko nyuma ya Mlimani Holdings kuona kwamba miradi hiyo inafanikiwa. Tunaipigia debe na tunafanya kile linalowezekana kuona kwamba tunaifanikisha iweze kufanikiwa kwa ajili ya ukuaji wa uchumi wa nchi ya Tanzania.
Kwa jina naitwa Pastori Mroso, ndiye General Manager wa hapa Mlimani Holdings Limited. Watu wengi wanasahau, wanasema Mlimani City Holdings Limited. No, ni Mlimani Holdings Limited trading as Mlimani City. Kwa hiyo kama mnavyoona, yaliyoelezwa na kiongozi sio ya uongo, ni ya kweli. Mkiangalia mradi tangu ulivyoanzishwa miaka 2004 ni kwamba TIC ambayo ni kitivo cha uwekezaji cha serikali imekuwa nyuma ya mafanikio makubwa ya Mlimani kwa jinsi tunavyoona. Kama mnavyoona kwamba serikali ilikuwa na sehemu yake ya kutekelezaji katika mradi huu na mwekezaji alikuwa na sehemu yake ya utekelezaji, lakini kwa upande mkubwa tunaweza kusema serikali imejitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba ina create conducive investment climate, kuhakikisha kwamba mradi unafanikiwa kutekeleza yale yote mwekezaji aliyokuwa amekusudia na kuleta manufaa makubwa kwa Watanzania. Ukiangalia tuna shopping mall ambayo sasa hivi ni premier kwa Tanzania. Sidhani kama unaweza kukuta shopping mall nyingine nzuri kama hii ambayo unaweza ukaenda ukafanya shopping under one shelter na ukapata kila kitu na huduma zote, kuanzia za kifedha, kuanzia za mahitaji ya nyumbani, nguo na vitu vingine vyote, vyakula na kila kitu.
Unaweza ukafanya mikutano, unaweza ukatafuta makazi ukakaa kwenye nyumba zetu ambazo zipo zaidi ya nyumba 50 tunazo. Unaweza ukatafuta eneo la ofisi ukakaa, unaweza ukafanya activities nyingine mbalimbali. Na kwa wengine pengine wafahamu, Sam Nujoma Road ilijengwa, ilikuwa upgraded kwa sababu ya mall ya Mlimani City kuwepo hapa. Ni serikali iliijenga ili kuweza kufanikisha watu kuweza kufika vizuri mlimani hapa, kuweza kufanya shopping na mambo mengine. Mradi huu success story yake ukijaribu kuangalia, serikali inapata pesa kupitia kodi zinazolipwa na mwekezaji pamoja na waliowekeza maduka ndani ya Mlimani City. Na vile vile tunalipa vile vile kodi kwa chuo. Sio kwamba tunaweka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinapata fungu lake katika mkataba, kuna fungu ambalo napata ambalo tunailipa, na yote inatumika kwa ajili ya maendelezo au maendeleo ya sehemu mbalimbali za chuo pamoja na taifa kwa jumla. Ukiangalia kiongozi pale amesema ajira kama hizo direct unazojaribu kuangalia ziko kwenye roughly 2000 na kuendelea, lakini sio 2000, wanafaidika wengine zaidi ambazo unakuta ni indirect. Kwa sababu ilikuwa mojawapo vile vile ya serikali yetu ya Tanzania ilikuwa makini, sio kwamba iliwekeza tu mradi huu hivi, hapana. Mwekezaji kuna mambo aliyoambiwa ayawekeze, kujenga hizi facilities na kuziweza kuziendeleza, kuzifanya ziweze kuendelea muda wote, na ndio mnavyoona mpaka sasa hivi tunaendelea, mall inaendelea vizuri, conference center inaendelea vizuri, japo kulikuwa na tatizo la corona. Kwenye mall tuko 100% occupied, kwa hiyo hatuwezi tukalalamika. Of course conference taratibu taratibu, kadri shughuli za kijamii zinavyoruhusiwa kufanyika baada ya corona kupungua, tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukaenda tena vizuri. Kwa hiyo kwanza niwapongeze tu Kituo cha Uwekezaji, nipongeze serikali ya Tanzania, nipongeze Chuo Kikuu kwa kuweza kushirikiana vizuri katika kufanikisha mradi huu wa Mlimani City kuweza kufikia hapa tulipofikia kwa sasa hivi. Bado tunatarajia kufanya mengi, lakini yote yanatokana na jinsi serikali inavyoendelea kutusaidia kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji. Hakuna mwekezaji anayetegemea kutoka nje leo aje awekeze Tanzania endapo politically hatuko stable, na vile vile kwenye masuala mengine ya kwa mfano kodi nini hatuko sawa. Wanakuja kuwekeza baada ya kuwa assured kwamba uwekezaji wao uko mahali ambapo pako safe. Na Tanzania ni mojawapo ya nchi ya amani. Nina imani kabisa kwamba kwa mfano wa mradi huu wa Mlimani City ambao ulikuwa ni mojawapo ya mradi ambayo imekuwa successful kwenye ile public private partnership, wawekezaji wengine watakuja. Na sisi tuliopo huku tukiona mambo yanakaa vizuri zaidi tutatawanyika, tutaenda pengine Arusha, tutaenda pengine na Dodoma, endapo hali ya uchumi itafanya nini, itaruhusu.